Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mwanagenzi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha UHONDO WA FASIHI, LUGHA NA ISIMU JAMII. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho tunaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha hii takrima kwayo tamrini Kiswahili, kipindi ambacho kwacho mwanagenzi twaletea kipitia mitandao ama mitandao aina ainati, na muda usiokadiria nitakuwa nikiwadokezea ni mitandao ipi, ila sitaki nipoteze muda. Na natumai popote pale ulipo ungarange ya mvule wa mabuheri wa afya. Kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkanara. Nashukuru Dayani kwa kunenesha na kunipa siha anuai. Basi nawakaribisha tena katika kipindi cha UHONDO WA FASIHI, kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye sio mwingine ila mie Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha hii tasnia takrima kwayo tayamrini au tairani Kiswahili. Kumbuka fika kuwa tuliweza kuangazia ruwaza aina ainati, yani katika bahari kwazo za mashairi ama za mishororo. Niliweza kudokezea fika kuwa mishororo huweza kuainishwa kwa nini? Kwa ruwaza ama kwa vigezo aina ainati, ikiwemo vigezo kwavyo ambavyo tuliweza kuangazia hapo awali. Leo tunataka tuangazie vigezo ambavyo kwavyo vilikuwa vimesalia, na katika vile vigezo ambavyo tulikuwa tumesalia navyo, kumbuka wakati ule tuliweza kuangazia vigezo ama ruwaza ya mtindo wa uwasilishaji ama wahusika, ambao niliwadokezea fika kwa hapo tuna nini? Tuna malumbano pamoja, tuna malumbano, ngojera pamoja na mandhuma. Msikilizaji, katika malumbano niliweza kudokezea fika kuwa ni mashairi mawili ambapo kimtindo yake ukiangazia kiupana sana, mshairi mmoja hutunga shairi akijibu au akipinga utunzi ule wa mshairi mwengine au mwenzake. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, natumai uliweza kuifahamu ama kuimanya barabara. Na vile vile nikawadokezea kuwa katika huo mtindo ama katika huo ruwaza ya mtindo wa uwasilishaji, bila shaka tuna ngojera ambaye kwa hiyo niliweza kudokezea kuwa ngojera ni ile shairi ambalo kwalo wasilishwa kwa njia ya majibizano baina ya watu wawili au zaidi, mtazamaji. Na mara nyingi ukiangazia kiupana wapata kuwa huwa na wahusika wawili ama wahusika nini zaidi ya wawili. Vile vile nilisema kuwa tuna katika huo mtindo bila shaka tuna mandhuma, na mandhuma niliweza kudokezea kuwa ni shairi ambalo kipande kimoja hutoa wazo ama swali, na ukiangazia kipande kingine bila shaka iwapo ni shairi lenye labda vipande viwili, ukwapi pamoja na utao, utapata fika kuwa kwa mfano ukwapi tu unatoa utoa hoja au wazo, na hicho kipande cha pili ambacho kwacho twakita utao bila shaka hutoa nini? Hutoa jibu au suluhisho. Basi ni shairi kwalo la mandhuma. Tunapozungumzia kuhusu ruwaza ya mtindo wa husika, mtazamaji, au uwasilishaji. Na bila shaka leo tunataka tuangazie, tukienda halahala, tunataka tuangazie ruwaza ya ujumbe tawala au tasnifu. Mtazamaji au mwanagenzi ambaye sasa hivi yanitazama, basi natumai fika kuwa umekwisha jitayarisha ipasavyo, una matini yako kitini pamoja na kalamu na udandi, na bila shaka utakuwa ukiyadurusu yale ambayo bila shaka ama utakuwa ukiyanakili yale ambayo nitakuwa nikikudokezea ama nikiandika kupitia kwenye ubao, mtazamaji. Basi leo tutataka tuangazie ruwaza nyingine kwayo takrima, na ruwaza hii leo bila shaka ni ruwaza nyingine tofauti na ile ambayo tumekuwa tukiangazia, naye ni ruwaza ya ujumbe tawala au tasnifu. Kwa yule mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi anatazama tasnifu, basi waweza andika ruwaza ya tasnifu hivyo, mtazamaji, na mambo bila shaka yatakuwa aula ama Ama waweza sema ruwaza ya ujumbe tawala. Ujumbe tawala. Basi unaweza andika ruwaza ya ujumbe tasnifu. Kuradhi, hapa kuna neno nimelisahau, ujumbe, ruwaza ya ujumbe tasnifu au tawala. Acha tuanze na tawala au tasnifu. Basi tunataka tujue, tunataka tuweze kuibaini hii riwaza ama hii riwaza ambayo bila shaka tunayo, nimeandika kwenye ubao, tasnifu ama ya ujumbe tasnifu au ujumbe tawala, ili uweze kuifanya nini, kuimaki mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Tunapozungumza kuhusu hiyo riwaza ama hiyo ruwaza ya ujumbe tawala au tasnifu, tuna pale nini, tunazo kama mbili hivi. Ruwaza ya kwanza katika ujumbe tawala ni zivindo. Shairi la kwanza katika ruwaza ya ujumbe tawala bila shaka tuna nini? Tuna zivindo. Na katika zivindo ukiangazia kwa upana utapata fika kwa zivindo ni kigezo ambayo bila shaka mara nyingi tunasema fika kwa huibua maana tofauti za neno au maneno yanayoweza kuwa visawe, vitate au hata vitae. Kumbuka fika kwa nikijaribu kuelezea kuhusu nini visawe, vitae pamoja na vitate, niliwadokezea fika kwa visawe ni aina mojawapo ya maneno ambayo kwa hiyo bila shaka huwa na nini, huwa na maneno ama maana unapata fika kwa visawe ni maneno yaliyo na maana zaidi ya nini, yaliyo na maana sawa, maneno ambayo bila shaka ukiangazia maneno mengi lakini maana bila shaka ni moja ama ni sawa. Kwa mfano utaposikia fika kwa binadamu akiitwa nani, akiitwa nsi, au vile vile utasikia binadamu akiitwa mahuluki, ama wakati mwingine pia akaitwa mja, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, ama utasikia labda damu ikiitwa ngeu, utasikia barabara ikiitwa baraste, utasikia njia ikiitwa tariki. Hizo tu ni aina mojawapo kwazo mifano kwayo ya visawe. Na tunaporejelea katika vitawe, niliwadokeza kwa kuwa vitawe ni aina mojawapo ya neno ambayo bila shaka ukiangazia ni maneno yaliyo na maana zaidi ya moja. Unapata ni neno moja lakini maana yake kwayo takrima, kwayo tamrini ni zaidi ya moja. Kwa mfano tuna neno gani? Tuna maneno mengi. Kwa mfano tuna neno tutasa, niliwaelezea kwa kuwa tunapozungumzia kuhusu vitawe, tasa ni mwanamke asiye na uwezo wa kufanya nini, wa kuzaa. Na vile vile tasa ni kile kijibeseni kidogo ambacho kwacho mara nyingi tunatumia pale nyumbani kufanya nini, kukosha mikono kabla ya kubugia maakuli, kabla tukule pale, kabla tule pale mwanagenzi, kuna kile kijibeseni tunakiita kijibeseni kwa sababu ni aina ya beseni ndogo ambayo kwa hiyo bila shaka tunatumia kuosha ama kukosha mkono tukiwa kabla ya kula. Basi beseni hiyo huitwa tasa. Ukiangazia neno hilo ni neno ambalo ama ni neno lililo na maana zaidi ya moja. Na vitate ni maneno yanayokanganya katika ndimi ambayo siku hizi wanagenzi wengi wale wanafunzi wa shule ya msingi pamoja na shule ya msingi ya sekondari mara nyingi wanaangazia vitanza ndimi, maneno yanayokanganya katika ndimi unapoyatamka mtazamaji ambaye sasa hivi yuanifanya nini, yuanisikiza. Kwa mfano tuna neno papa na baba, papa na baba, tuna landa na randa, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi tunapozungumzia kuhusu zivindo, nimesema ni kigezo ambao hubua maana tofauti za neno au maneno yanayoweza kuwa visawe, vitate au vitawe kwa yule ambaye sasa hivi yuanitazama. Na ningeomba tu labda uandike hapo kwenye ubao ama kwenye matini yako. Basi andika zivindo, tuna zivindo, kisha utoe maelezo kuhusu. Basi utasema ni kigezo, ni kigezo. Aha. Basi ni kigezo ambayo huibua maana tofauti, kigezo ambayo huibua maana tofauti. Basi waweza andika tu hivyo, ama ukipenda ukiendeleza zaidi, au unaweza sema maana tofauti za neno au maneno, za neno au maneno.
Ambayo ama yanayoweza kuwa visawe, yanayoweza kuwa visawe, yanayoweza kuwa visawe, yanayoweza kuwa basi yanayoweza basi, ukiendeleza utasema yanaweza kuwa, yanayoweza kuwa visawe, visawe, vitawe, vitawe au vitate, au vitate. Kwa yule mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Basi hiyo ni zivindo tunapozungumzia ruwaza ya ujumbe tawala au tasnifu. Kisha ya pili katika hiyo ruwaza bila tuna wadhi. Na wadhi ni nini mtazamaji? Ni shairi ambalo dhamira au ujumbe wake mkuu ni kutoa ushauri. Kiangazia dhamira yake ama dhamira ni lengo, kumbuka. Basi shairi hilo lengo lake mara nyingi huwa ni kutoa ujumbe nini? Lengo lake kuu huwa ni kutoa ujumbe ama tunaweza sema ni kutoa ushauri. Shairi aina hilo huitwa wadhi. Basi utaiandika kwenye ubao pale ama kwenye matini yako tafadhali. Mie nitaandika kwenye ubao naye utaandika kwenye matini yako. Basi hapo utaandika wadhi, waadhi. Na nimesema ni shairi ambalo dhamira yake au lengo lake, dhamira yake huwa ni kutoa ushauri, ni kutoa ushauri. Basi mtunzi hutunga shairi hilo kwa minajili ya kutoa nini? Dhamira yake ikiwa ni kutoa ushauri. Basi ukiona shairi ambalo kwalo bila shaka limetungwa kwa njia ya kutoa ushauri, ujue shairi aina hilo huitwa wadhi katika lugha ya ushairi. Dhamira au ujumbe wake mkuu ni kutoa ushauri. Kisha basi natumai hizo ndizo ruwaza ambazo kwazo nimedokeza kuwa ni mbili katika ruwaza ya ujumbe tawala au tasnifu, na vile vile tuna nini, ruwaza ya tamathali za usemi zilizotumika ama ruwaza za tamathali za usemi zilizotumika mtazamaji. Ruwaza ya tamathali za usemi ambayo nataka tuandike hapa kidogo. Ruwaza ya tamathali za usemi zilizotumika, ama uandike tu vivyo hivyo mtazamaji. Ruwaza ya tamathali za usemi. Basi katika ruwaza za tamathali za usemi bila shaka tunapata fika kuwa tuna ruwaza aina kama aina nyingi kwazo. Na ruwaza tu ya kwanza ambayo bila shaka tu ningependa tu niwaelezee kinagaubaga ni ile ruwaza ya kifunganyama mtazamaji. Chini ya ruwaza ya tamathali za usemi tuna kifunganyama. Na katika kifunganyama ni aina gani kwa la shairi? Kifunganyama mtazamaji ni shairi linalotumia fumbo kuficha maana kwa nini? Kwa kisai ama kwa kisai kikubwa mtazamaji. Ni shairi ambalo kwalo bila shaka limetungwa na katika tungo lake ukiangazia fumbo lake bila shaka limefichika ama fumbo limetumia fumbo kuficha maana. Limetumia fumbo, na jinsi ambavyo kwavyo watu wajua kazi ya fumbo mara nyingi huwa linaficha maana ambayo bila shaka inahitaji utafakari kwa falsafa ili kupata maana halisi ya lile fumbo mtazamaji. Chambilecho wahedi waliyekulikuntu fumbo mfumbie mjinga naye mwerevu kaling'amue mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Basi kifunganyama ni shairi lililotumia fumbo kuficha maana kwa nini? Kisai kikubwa. Na bila shaka ufumbuzi hufanywa na nani?
Na nafsi nenewa. Mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, natumai unajua nafsi neni na nafsi nani? Nafsi nenewa. Nafsi neni yule ambaye anayezungumza ama anayetoa yale matamshi, lakini nafsi nenewa ni yule anayezungumziwa, yule mzungumziwa ndiye kwaye bila shaka huitwa nafsi nenewa, kwa yule mwanagenzi ambaye labda hakuwa na uelewa wowote ule. Basi lile jambo ambalo kwalo sharti ungeweza kulifahamu ni fika kwa ufumbuzi hufanywa na nafsi nenewa, na aghalabu bila shaka hukaribia kitendawili kinachohitajika kuteguliwa au fumbo la kufumbuliwa. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi shairi aina hilo huitwa nini? Kifunganyama. Bila shaka pia tunaweza tukaiandika kwenye ubao ili uweze kufahamu zaidi. Basi unaweza andika hapa kifunganyama. Kifunganyama. Basi nimesema kifunganyama ni shairi gani? Nimesema ni shairi alilotumia fumbo kuficha maana. Natumia fumbo kuficha maana kwa kisai kikubwa. Kwa kisai kikubwa. Basi hiyo ndio maana halisi ya kifunganyama ama kifunganyama. Na bila shaka nimesema ufumbuzi hufanywa na nafsi nenwa. Ufumbuzi hufanywa na nani? Na nafsi nenwa, mwanagenzi ambaye sasa hivi hiyo nitazama. Ufumbuzi hufanywa na nafsi nenwa. Ufumbuzi hufanywa na nafsi nenwa. Nafsi nenewa, sio nafsi nenwa ila nafsi nenewa. Yule anayezungumziwa mtazamaji ndiye hufanya huo ufumbuzi, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Bila kisha nikadekeza fika kwa aghalabu ukaribia ama ukaribia kitendawili kinachohitaji kuteguliwa, ukaribia kitendawili kinachohitaji kuteguliwa, ambapo pia unaweza andika hapa ukaribia kitendawili kinachohitaji kuteguliwa. Kuteguliwa au fumbo linalohitaji kufumbuliwa, mtazamaji ambaye sasa hivi anitazama. Kisha kando na hiyo mtazamaji, tuna pia shairi msemele. Tuna shairi msemele. Basi hili ni shairi aina gani? Ni shairi lenye mchanganyiko wa bahari mbalimbali. Basi shairi lenye mchanganyiko wa bahari mbalimbali huitwa shairi msemele. Basi tukiandika hapa, nimesema tutakuwa tuna shairi msemele ambayo tafadhali unaweza ukaiandika shairi msemele. Basi nimesema ni shairi ambalo nini lenye mchanganyiko wa bahari. Shairi lenye mchanganyiko wa bahari. Shairi lenye mchanganyiko wa bahari. Ukiangazia bahari bila shaka kuna mchanganyiko pale kwayo wa nini? Wa bahari. Shairi aina hilo huitwa shairi msemele. Basi Hizo ndizo kwazo nini ambazo tuangazia katika nini, katika ruwaza ya nini, tamathali za usemi zilizotumika mtazamaji, ambazo hutumika katika shairi kwa yule mwanagenzi. Tuna aina nyinginezo kwazo za bahari kama vile labda sakarani, shairi lenye mchanganyiko pia wa bahari mbalimbali ni kama hiyo nini, na ukiangazia kwa upana, mradi hapa kidogo. Kuna wakati mwingine ukiangazia unapata fika kuwa kuna shairi ambalo bila shaka wali linafanya nini, linafafanua zaidi kuhusu methali, labda methali iliyotumika mtazamaji pale. Basi hiyo ndio kwayo bila shaka tunaweza iweka kama shairi shemele, alafu kisha sakarani ndio sasa shairi lenye mchanganyiko wa nini, wa bahari. Hapo sasa shairi msemele, shairi linalofafanua methali, shairi ambalo bila shaka kazi yake ni kufafanua kuhusu methali labda iliyotumika. Hiyo ndio kwayo huitwa shairi msemele tafadhali, ila sio shairi lenye mchanganyiko wa bahari. Shairi lenye mchanganyiko wa bahari huitwa sakarani, lakini shairi msemele ni shairi ambalo kwalo kazi yake huwa ni kufafanua nini? Kufafanua methali. Natumai nimefanya hapo marekebisho kidogo na umeweza kuifahamu kile ambacho kwacho najaribu kumaanisha. Nimesema shairi msemele ni shairi linalofafanua methali, ilhali sakarani ni shairi lenye mchanganyiko wa bahari mbalimbali. Basi hapo utaandika sasa sakarani. Sakarani, shairi lenye mchanganyiko, shairi lenye mchanganyiko wa bahari mbalimbali au aina ainati mbalimbali. Naweza andika hapo mbalimbali. Hilo ndilo sakarani kwa yule mwanagenzi ambaye sasa hivi yuwafanya nini? Hapo utapata tunapozungumza kuhusu bahari mbalimbali, utapata labda kunaweza kuwa na ukara, kunaweza kuwa na matnai mtazamaji, kunaweza kuwa na ukawafi ndani yake, kunaweza kuwa na tarbia na bahari nyinginezo kwazo takrima kwayo tamrini. Basi shairi aina hiyo huitwa sakarani. Kisha tuna tabili. Tabili tu ni shairi lililotungwa kusifu mtu au watu walioaga dunia. Kuna ile shairi ambalo kwalo mtu anatunga kwa minajili ya kusifu wale waliokwisha farakana na Israeli ya pili, kwa yule mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi yanitazama. Tuna aina shairi nyingi, aina nyingi kwanza shairi tukiangazia katika bahari kwa takrima. Na bila shaka nimesema tuna tabili ambayo utaandika hapo tafadhali. Tabili. Nimesema tabiri ni shairi linalotungwa kwa minajili ya kusifu aliyekwisha farakana na Israeli ya pili, yani aliyekwisha aga dunia. Shairi linalotungwa kwa kumsifu aliyeaga dunia, aliyeaga dunia. Basi ukiona shairi na hilo ujue fika kuwa huitwa tabiri. Hutungwa kwa minajili ya kumsifu ama kusifu mtu au watu walioaga dunia. Inaweza kuwa ni mtu ama watu waliokwisha aga dunia. Kisha tuna togoo mtazamaji, nayo togoo ni shairi aina gani? Ni shairi linalosifia uzuri wa mtu au kitu au mahali fulani. Ukiangazia shairi ambalo inausifia uzuri wa mtu au kitu au mahali fulani, basi ujue shairi hilo huitwa togoo. Togoo, shairi linalosifia uzuri wa mtu Mtu, kitu au mahali, kitu au mahali huitwa vipi? Huitwa togoo. Kwa yule mwanagenzi ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Kisha tukimalizia malizia, mtazamaji, tuna kisarambe. Kisarambe ni shairi ambalo limetungwa na kujifanya nini? Shairi ambalo bila shaka limetungwa na kujikita katika maudhui ya kidini, hasa ile dini ya Kiislamu. Basi ukiona shairi aina hilo ujue ufika kwa huitwa kisarambe. Unaweza andika hapo kisarambe. Basi tuna kisarambe pale. Kisarambe. Basi kisarambe nimewadokezea tathmini fika kwa ni shairi aina gani? Shairi ambalo limetungwa na kujikita katika maudhui ya kidini. Shairi ambalo limetungwa na kujikita, shairi ambalo limetungwa na kujikita. Basi shairi ambalo limetungwa na kujikita wapi? Na kujikita katika maudhui ya kidini, hasa ya Kiislamu. Kujikita katika maudhui ya kidini, katika maudhui ya kidini hasa ya Kiislamu. Basi shairi ya neno hilo huitwa vipi? Huitwa kisarambe. Kisha tuna ushairi ruwaza. Ni ushairi ambao huchukua muundo au sura ya kitu fulani kinachozungumziwa. Ukiangazia shairi, ni shairi ambalo linachukua muundo au sura ya kile kitu kinachozungumziwa. Kisha mwisho kabisa na kwa kuwa tuna utenzi, shairi lenye mizani michache, vina vya mwisho peke yake, na bila shaka husimulia hadithi ndefu. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Na mwisho kabisa tuna hamzia. Hamzia ni shairi lenye mizani 30 katika mshororo. Ukiangazia shairi upate shairi lenye mizani 30 katika mshororo, basi huitwa hamzia. Natumai unajaribu kuyanakili. Nimesema tuna hamzia, tulikuwa na ushairi ruwaza, shairi ambalo huchukua muundo au sura ya kitu fulani kinachozungumziwa, huitwa shairi ruwaza. Shairi ruwaza huchukua muundo wa sura, muundo au sura, muundo fulani au sura ya kitu kinachozungumziwa. Mtazamaji ambaye sasa hivi zungumziwa, yule mtazamaji anayenitazama sasa hivi. Kisha tuna utenzi ambao nimewaelezea pale, ikiwa ni shairi lenye mizani michache kuradhi, au vina, au ukiangazia vina vya labda vina vya mwisho pekee, na usimulia hadithi ndefu. Alafu mwisho nimesema tuna hamzia. Hamzia ni shairi lenye mizani 30 katika mshororo. Unaweza andika tukikamilisha tafadhali, kwa sababu ya muda. Nimesema mwisho kabisa tuna hamzia hapa. Hamzia, shairi lenye mishororo 30. Mishororo 30. Basi shairi hilo huitwa hamzia. Ukiangazia shairi ambalo kwa mshororo wake ni 30, basi ni Mara nyingi huwa ni shairi la tathnia, mtazamaji, huwa ni la mafunzo ya kidini hasa pia hamzia hiyo. Basi utapata fika kuwa mishoro yake lina mizani mingapi? Lina mizani 30 tafadhali, ila sio mshororo, ni mizani 30. Hapa ni shairi lenye mizani 30. Kawaida mara nyingi tunazoea shairi lenye mizani 16 katika mshororo mmoja, lakini hapa tutapata fika kuwa hamzia mizani yake bila shaka ni 30, ni 30 katika huo mshororo mmoja. Basi mtazamaji, natumai umekwisha kufanya nini, umekwisha jielimisha ama nimekwisha kuelimisha kuhusiana na ruwaza kwazo aina ainati za nini, za mashairi, jinsi ambavyo kwavyo shairi hubainishwa kwa kutumia ruwaza au vigezo aina ainati au aina mbalimbali. Basi kwangu mie tu ni kuregesha tu shukrani zangu kwazo takrima kutoka kwaye Dayani kwa kuitikia nini, kwa kuitikia wito wangu chambilecho wahedi waliokulikuntu kubali wito, ila kataa uitwalo iwapo halina maslani nawe. Kaditadi tamati na ngangu nashusha kwa mahanjamu kedekede, nikitumai fika kuwa twatiana mbonini. Chambilecho wahedi waliokulikuntu, kilicho na mwanzo, mwanagenzi au mtazamaji, huwa na nini? Huwa na mwisho. Na basi kwa sababu huwa na mwisho, mie nashukuru Dayani, na bila shaka uwe na wakati usokuwa na bugdha wala mishemishe kaditadi tutakapofalikiana inshallah. Nikiwacha kwa msemo usemao vipi? Kwa msemo usemao kuwa lila na fila vyote havitangamani. Mtazamaji ambaye sasa hivi afanya nini? Yuanitazama. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho tunakipeperusha kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa YouTube. Basi ingia pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi, subscribe, view, like and share. Vile vile usisahau fika kuwa tuna mtandao wa TikTok pale Mwalimu Kubasu, fanya vivyo hivyo, fuatiliza au follow, na pia unaweza ukapendekeza ama kulike mtazamaji, na mambo yatakuwa aula sana. Na usisahau pia kwenda katika upande ule mwingine wa Instagram Kubasu Wanyonyi, na mambo yatakuwa aula baada ya kutekeleza jinsi ambavyo kwavyo nimekudokezea. Wassalam. Kwa heri